Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Leo tutajifunza jinsi ya kutunza nywele za dawa ili ziendelee kuwa na afya. Cha kwanza, hautakiwi kuchana nywele zako bila kupaka mafuta. Yaani ukiwa na nywele za dawa ukazichana tu hivyo hivyo, nywele zinakatika sana. Kama hapa ninavyofanya. Unaona, nimechana kabla ya kupaka mafuta na nywele yangu inatoka. Itakatika hata uchanie chanuo la aina gani. Kitu cha kufanya ili nywele zako zisikatike na ziendelee kuwa na afya ni kama hapa ninavyofanya. Inatakiwa utumie pink lotion au moisturizer yoyote kama leave-in conditioner ili kuzipa nywele zako unyevunyevu mzuri. Jinsi ya kupaka, upake kama hapa ninavyofanya. Unaishika nywele, unapaka kuanzia juu, sio chini ya mzizi. Unapaka kwa juu ya nywele yako, sio kwenye mzizi wa nywele. Hatupaki moisturizer kwenye mzizi wa nywele. Unakuwa unapaka kama hapa ninavyofanya, kipenzi changu. Utapaka kichwa chako kizima, kisha inatakiwa uwe na mafuta ya mgando kwa ajili ya kuzipa uzito nywele. Nywele unapokuwa umetoka kuweka dawa zinakuwa ni nyepesi sana, kwa hivyo inatakiwa uzipe uzito, na jinsi ya kuzipa uzito ni kwa kutumia mafuta ya mgando. Na mafuta ya mgando utapaka juu ya moisturizer yako. Baada ya hapo utakuwa unakata mstari. Kumbuka chini ya mzizi hatujaweka kitu chochote. Kwa hivyo utakuwa unakata mstari na utatumia maji yako ya karafuu kuwa unapaka chini ya ngozi. Unakata mstari pia unapaka maji ya karafuu. Maji ya karafuu yana faida nyingi kwenye nywele, ikiwemo kujaza nywele, kuondoa mba, kufanya nywele kuwa nyeusi, pia kukuza nywele kwa haraka. Utapaka kichwa chako kizima maji yako ya karafuu. Ukimaliza inatakiwa umasaji nywele zako ili maji yaingie kwenye ngozi ya kichwa yakafanye kazi yake vizuri. Baada ya kumaliza inatakiwa uwe na mafuta ya maji yoyote unayoweza kutumia. Kwa mimi napenda kutumia mafuta ya nazi. Utapaka kwenye kichwa chako kizima. Yaani hapa nywele zako tayari zinakuwa zimepata unyevunyevu zote kuanzia chini mpaka juu, na huu ndio wakati sahihi wa kuchana nywele zako. Kwenye kuchana inatakiwa utumie chanuo la plastiki. Chanuo la plastiki huwa halikati nywele, na unapochana tumia sehemu ya meno makubwa. Unapochana nywele zako, chana kwa utulivu. Na hapa sahau kabisa kukatika kwa nywele zako.